Wahenga wanasema kila zama na kitabu chake na kila shetani na mbuyu wake. Hali kadhalika hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Baada ya kutamba katika ulimwengu wa soka na kutoa tuzo mbalimbali za ubora wa kusakata kabumbu, ni wazi zama za wakali wa soka duniani Lionel Messi, nahodha wa timu ya taifa Argentina, na Cristiano Ronaldo, nahodha wa timu ya taifa ya Ureno, sasa zimekwisha ama zinaelekea ukingoni. Si kwamba wakali hao hawana ubora tena wa kusakata kandanda, la hasha, bali umri na muda ndio vimewatupa mkono, na kwa sasa hawapo tena kwenye soka la ushindani kama walivyokuwa kwenye kilele cha mafanikio na kupishana katika tuzo mbalimbali ikiwemo Ballon d'Or miaka kadhaa iliyopita. Kuelekea makala ya 68 ya tuzo ya mchezaji bora wa soka wa dunia mwaka 2024, Cristiano Ronaldo aliyecheza soka nchini Saudi Arabia katika klabu ya Al Nassr na Lionel Messi yupo katika ligi ya Marekani kwenye klabu ya Inter Miami, si miongoni mwa washindani wa tuzo hiyo. Kwa mara ya kwanza wawili hao, Cristiano Ronaldo na Lionel Messi, majina yao yanakosekana katika orodha ya wachezaji wa mpira wa miguu duniani yaliyotajwa kuwania tuzo ya mchezaji bora wa dunia katika makala ya 68 ya tuzo hizo. Katika orodha ya majina ya wachezaji 30 yaliyotangazwa kuwania tuzo ya Ballon d'Or kwa mwaka 2024, majina Cristiano Ronaldo na Lionel Messi hayamo, hivyo kuibua maswali kwa wapenzi wa soka kutaka kujua nani atarithi ufalme wa Messi na Ronaldo katika ulimwengu wa soka. Je, ni wakati wa Kylian Mbappe wa Real Madrid na timu ya taifa ya Ufaransa, au Jude Bellingham wa Real Madrid na timu ya taifa ya Uingereza, au ni Vinicius JR? Pengine ni muda wa Rodri na Carvajal wa Real Madrid na timu ya taifa ya Hispania. Wapo wanaotabiri kwamba Lamine Yamal wa klabu ya Barcelona na timu ya taifa ya Hispania ndio wakati wake wa kutawala soka la dunia. Wengine wakimtabiria makubwa Erling Haaland wa Manchester City na timu ya taifa Norway. Kwa miaka kadhaa kuanzia mwaka 2009, Ronaldo na Messi wamekuwa wakipokezana kutoa tuzo ya mchezaji bora wa dunia maarufu kama Ballon d'Or, huku Lionel Messi akiwa anaongoza kutoa tuzo hiyo akiwa ameitoa mara 8 na Ronaldo akiwa ametoa tuzo hiyo mara 4. Kukosekana kwa nyota hao ambao wameweka rekodi ya kutoa Ballon d'Or mara nyingi katika orodha ya wachezaji wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa soka duniani ni ishara kwamba kurasa za vitabu vyao katika ulimwengu wa soka la ushindani zimeanza kufungwa. Kama wasemavyo wahenga, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Tusubiri tuone nani ataibuka mshindi wa Ballon d'Or kwa mwaka 2024.